Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikukaribisheni tena katika vipindi hivi ambavyo tunaviona kupitia TV yetu Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala azidi kuitia baraka na nuru TV yetu hii na awalipe kheri wale wote wanaojitolea pamoja na wanaoitumikia TV hii kwa hali na mali. Allah azidi kuwapa kheri na awatilie baraka katika umri wao pamoja na sisi. Amin. Leo insha Allah tutaangalia baadhi nawaqid alislam, baadhi ya mambo yenye kutengua Uislamu wa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu waingie katika Uislamu kiukamilifu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote wote, msichague ukasema kwamba nalifanya hili naacha hili, kwa sababu sifa hiyo ameikemea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi. Miongoni mwa hizo pale aliposema, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanamwabudu Allah katika ncha. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, wakipata khairi yani jambo zuri hutulizana. Wa in asabathu fitna, lakini wakipatwa na mtihani inqalaba ala wajhihi, hugeuka katika uso wake akabadilika. Khasira dunya wal akhirah, anakuwa amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huko ndiko kula khasara kwa wazi kabisa. Naudhu billahi min dhalika. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameletwa ili awalinganie watu kwamba washikamane na dini ya Uislamu na wala wasiache. Allah tabaraka wa taala amesema, wama arsalna min qablika min rasul, na hatukupeleka kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwamba hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa tunamfungulia wahi, tunampa wahi ya kwamba awaambie wale aliyopelekwa kwa wao kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni. Na huo ndiyo Uislamu, hiyo ndiyo da'wa ya Uislamu, kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitume wote walikuwa ni Waislamu kwa sababu wao walikuwa wanalingania watu la ilaha illa Allah, hapana mola wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha katika aya nyingi kutokana na sababu zote zinazopelekea mtu kutoka katika Uislamu. Na wanazuoni wameangalia sababu hizo kupitia katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametuwekea na wametutajia baadhi ya mambo yenye kutengua Uislamu. Miongoni mwa mambo yenye kutengua Uislamu ni ashirku fi ibadatillah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, kufanya dhambi ya shirki. Hili moja kwa moja ni katika mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu wake. Kwa maana mtu akishashirikisha basi tayari huyo ameshatoka katika Uislamu. Na hapa kinachokusudiwa ni ile shirki kubwa, shirki katika ibada, kwa maana lile ambalo linastahiki kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ukamfanyia asiyekuwa Allah, kama vile kuswali, kumswalia asiyekuwa Allah, kumsujudia asiyekuwa Allah, kumnyenyekea na kumpembejekea na kumuomba asiyekuwa Allah, yote hayo ni katika hizo shirki kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehe kushirikishwa yeye na anasamehe dhambi za chini ya hapo kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo aya hii inatuonesha kwamba dhambi ya shirki ikiwa mja hakutubia basi Allah haisamehe hiyo, na inakuwa mtu ametoka kabisa katika Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, kwa hakika pamefunuliwa kwako wahi na kwa wale ambao waliopita kabla yako, La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utashirikisha basi amali zako zote zitaporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wale waliokula hasara. Kwa hiyo hapo yanaingia mambo mengi: kumuomba asiyekuwa Allah, kuwaomba msaada wasiokuwa Allah, kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Ukachinja kwa kuwa tu umeambiwa na sheitani kwamba uchinje ili upoe au uchinje ili mambo yako yatengenee, ndo ukachinja, basi ujue kwamba hiyo ni shirki kubwa, na inatakiwa mtu alete toba ya kweli ili Allah aweze kumsamehe. Alete toba ya kweli na aingie tena katika Uislamu, kwa sababu inakuwa ametoka katika Uislamu wake. Jambo la pili katika mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu ni kwamba man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, ni ile mtu kufanya baina yake, baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baina yake yeye kuwepo na waunganishi. Wasait, waunganishi, yaduuhum, ambao anawaomba, yani maombi yanapitia kwao ili kwamba ndio wayafikishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayasaluhum shafaa, na akawa anawaomba uombezi. Wayatawakkalu alaihim, na akawa anawategemea yale maombi yake kwanza anaona kwamba yapitie pale, basi mtu huyu inakuwa ametoka katika Uislamu ijma'an, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Kaibadati al-awliya, mfano ni kama vile kuwaabudu wale ambao wanaoitwa mawalii. Ikawa mtu anaitwa walii, ikawa watu wanakwenda kuomba pale, halafu wanaamini ya kuwa maombi yao yakitoka pale basi yatafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wali yule yuko karibu na Allah. Au al-asnam, masanamu, mizimu, kwenda kuwaomba ili kwamba wakufikishie maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wengineo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tad'u min duni llah, na wala usiombe wasiokuwa Allah, ma la yanfa'uka wala yadhuruk, wale ambao au vile vitu ambavyo havikunufaishi wewe wala havikudhuru. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ukifanya hivyo basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wenye kudhulumu, miongoni mwa wale ambao waliingia katika shirki. Kwa hiyo inatakiwa kwamba tusiweke viunganishi. Ukitaka kumwomba Allah muombe moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuomba waja wangu, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kiunganishi. Na aya hii ukizingatia ni tofauti na hizo aya nyingine zinazokuja wanakuuliza, wasalunaka anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, sema huo ni uchafu. Wasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi, qul hiya mawaqitu linnas, sema hiyo ni nyakati kwa ajili ya watu. Lakini ukija katika mambo ya dua, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qad, basi mimi niko karibu. Haikuja faqul, sema, kuonesha kwamba hata ile kusema kiunganishi kile hakitakiwi kiwepo. Kwa hiyo sisi tujiamini, tumuombe Mola wetu moja kwa moja bila ya kutegemea watu, na hapo ndipo tutapokamilisha imani na tauhidi inayotakikana. Tunamwomba Allah tabarak wa taala atupe taufiki ya kuweza kumtegemea yeye na kuwa na tauhidi ya kweli, na atuepushe na kila aina ya shirki na mambo ambayo yanatoka katika Uislamu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.